Ni baada ya mafunzo ya wiki moja ya ujasiriamali kwa wakazi wa manispaa ya Songea. Hapa baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo ambao ni walemavu, akiwemo Bigoslava Lungu ambaye ni mlemavu wa viungo asiye na viganja vya mikono, wanasema mafunzo waliyopata pamoja na msaada wa vifaranga vya kuku vitawasaidia kujikwamua licha ya ulemavu walionao.
Yaani ulemavu wangu sio ndio isiwe solution ya kuto kufanya kazi. Mimi nilikuwa toka mdogo nilikuwa napenda sana nifanye kazi mwenyewe, nisiombeombe msaada kuomba madukani. Hiyo nilikataa, na ndio maana namshukuru sana Mungu kwa kuweza kunipitisha ambapo nilikuwa napenda. Sipendi mimi kuomba madukani kila siku nipite kuomba ili niweze kusaidia familia yangu. Nilikuwa napenda nifanye kazi ili niweze kula kwa jasho langu mwenyewe, na namshukuru Mungu naweza kufanya kazi na kula vizuri ninachokitaka. Na pia nipende kuwashukuru ambao wote walioweza wameweza kunisaidia. Sasa hivi naendelea vizuri na naahidi sitowaangusha. Nimefurahi kwa kuwa tu niliposikia tu hili tangazo nikaona tu bora nije, kwa sababu na mwenyewe ni mjasiriamali. Nilikuwa naona tu nijumuike na wenzangu nije nifanye nipate chochote kile ambacho kinahusiana na biashara, kwa sababu napenda sana kufanya biashara. Na ambao wao kuku tuliokuwa tumepata nilikuwa napenda sana kufuga, lakini kwa kuwa hao watano nimeshawapata nitawafanyia kazi na wataendelea vizuri.
Watu wenye ulemavu wengine wanapokaa wasikae tu kusubiri kupewa. Kama ana uwezo wowote ule wa kuweza kujisaidia, ajaribu kujitoa, kwa sababu kunyosha mkono kila siku kuombaomba itafikia jamii inatuchoka, na wengi wao wanatunyanyapaa. Wanatunyanyapaa, alafu baadaye tunapatwa na ziki kubwa sana za kimaisha. Lakini pale tunapokuwa na uwezo wa kujifanyia wenyewe kazi au shughuli yoyote ile ya kuweza kujiingizia kipato, basi tujitume, tuingie katika kujisaidia wenyewe. Wale wenye mapenzi mema baadaye watu watakaotusaidia, basi wao wataongeza juu yetu kutuwezesha zaidi.
Nimefurahi sana kwa siku ya leo, kwa tukio lililotokea siku ya leo kugawiwa kuku na mheshimiwa mbunge wetu Damas Ndumbaro. Yaani tunaomba azidi kutuwezesha sasa kwa kupitia mimi ambaye ni mlemavu wa miguu. Ninashukuru sana kwa vile serikali na mimi imeniona.
Kwa upande wake, mkufunzi wa mafunzo hayo Lawrence Ngwada amesema lengo la mafunzo hayo ni kuyajengea uwezo makundi mbalimbali katika jamii ili yaweze kujitegemea, hasa wakati huu ambao una changamoto ya ukosefu wa ajira.
Tumeona ushirikiano mkubwa sana, lakini pia tumeona wito ni mkubwa, watu wameweza kuitikia, wanaume kwa vijana, wa kike kwa kiume, hata wazee tumekuwa pamoja nao. Semina zetu zimekuwa zina impact kwa wananchi. Mafunzo ambayo wamejifunza hapa yanadili na masuala ya paper bag production, kwa maana ya kwamba utengenezaji wa mifuko mbadala, kwamba sasa hivi iko kwenye soko kubwa, kwa hiyo tukaona watu waingie sokoni. Lakini jambo jingine wamejifunza bar soap, kwa maana ya sabuni ya mche, lakini pia wamejifunza liquid soap kwa maana ya sabuni ya maji, lakini tiles cleaner, kitu ambacho unaweza ukasafishia hizi marumaru zirudi kwenye ubora wake. Kwa hiyo pia tumejifunza mambo ya mapishi, keki, tumejifunza batiki kwa vitendo, na watu wengi wamefurahia sana.
Mafunzo haya ya wiki moja yamedhaminiwa na mbunge wa jimbo la Songea mjini ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Damas Ndumbaro. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ruvuma TV Online. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Kikubwa, acha mawazo yako hapo chini.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.